Mambo ilikuwa sawa. Ha? Ati acha uongo, kuwa serious, walai ulifaulu. Akamwambia usikii bahati ya Mungu, mi venye nilitoka hivyo kuingia kwa nyumba napatana na huyu mwanamke kwa nyumba.
Kuja hapa uniambie. Kuja hapa, hizi ni nini naona?
Sikia. Ati venye
Gani hizo?
Hizi ni nini nasoma hapa ni nini? Omosh, kwa nini unanifanyia hivi? Omosh, kwa nini unanifanyia hivi?
Ona hii message. Ati usikii bahati venye nilitoka tuko kwako kuenda kwa nyumba napatana na huyu mtoto kwa barabara usiku.
Omosh.
Hebu tulia.
So na ni mtoto ambaye ni mtu najua vizuri hawezi ongea, na hapo ndio nilikachukua nikakiingiza kwa kichaka.
Omosh.
So unajua sisi tunakaa karibu na vichaka vichaka. Akamwambia hapo ndio nilimuingizia. Hey bro, acha nikwambie, huyo mtoto alikuwa very tight na alikuwa anamwaga damu kama shit. Omosh akamwambia wa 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 bro, good job.
Omosh, hizi ni gani umenifanyia Omosh?
Good job. I hope haizi kusema. Akasema huyo akamwambia sasa ataongea aje, hata ni bubu. Hata after mimi kufanya hivyo nilirudi kwa nyumba na tukamkujia tu hapo hapo mahali nilimwacha, na hata hakuongea kitu.
Omosh.
So sasa hii nakimbiza kimbiza mama yake huku, tunaenda kuchukua, tunaenda kuripoti.
Omosh. Omosh, hizi ni gani wewe ndio unanidanganya hapa Omosh?
Hebu tulia kwanza kidogo.
Aha, tunaenda kuripoti.
Omosh, hizi ni gani umenifanyia? Omosh, hizi ni gani? Huyu ni Omosh, umenifanyia hivyo Omosh.
Hebu tulia.
Omosh, kwa nini unanifanyia hivyo? Omosh, kumbe ni wewe na unanidanganya. Tuende police station. Omosh, kwa nini unanifanyia hivyo Omosh?
Tulia tu.
Hello my dear, tudie sherehe. Hello my dear, tudie sherehe. Na sherehe. Think couple ndio ishajileta. Excuse? Excuse? Hello? Just a minute tu. Just one minute, niaje?
Poa sana.
Uko poa?
Poa.
Mimi naitwa Thompson.
Yes.
Nafanya kwa kampuni ambayo inaitwa Pasta Show.
Yes.
I'm a content creator.
Yes.
Nilikuwa na nimesimama hapa nikitafuta subscription.
Yes.
Ninatafuta tu watu wenye at least tusaidiane. Unajua hii dunia ni nakuhitaji unanihitaji. Yeah, so nilikuwa natafuta tu subscribers. Kama mko willing, mnaweza nisaidia subscription. Sasa hii tuko at 205,000 subscriber na tunaelekea 300,000 subscriber. Nimwambia tunaitwa Pasta Show. Sijui kama mshaisikia jina kama hiyo.
Sijaisikia.
Ushaisikia? Yeah, Pasta Show na wewe
Pia mimi nimeshasikia hiyo.
umesikia?
Yeah.
Yeah, so huwa tunatafuta, si ni content creator na tunajaribu kusaidia bado jamii.
Sasa saa hii kuna mahali tunakimbia, tunaharakisha juu inafaa tupeleke ripoti saa hizi.
Oh.
Yeah.
Oh, report ya?
Kuna kesi tulikuwa nayo, tulikuwa tunaenda kuripoti. Sasa tulikuwa tunaenda kuchukua barua ya daktari turudishe police station.
Okay.
Yeah.
Oh, kesi ya nini mnaweza kusaidia if you don't mind. By the way, we are content creator. Ile ni kamera yetu. So at least unaweza tusaidia bado. Unaweza tuambia tunaweza kusaidia. Tunaweza ona mahali tuna chip in term of money.
Okay, tulikuwa na mtoto, nilikuwa nimetuma mtoto kwa duka masaa ya jioni hivi. So huyo mtoto akarepiwa na huyo mtoto ni bubu. Sasa tulipopeleka police station tukaambiwa tumpeleke hospitali.
So ache nikuweke tu hii mic if you don't mind, please. At least tupatie hii story tuisikie vizuri. Tuone hata tunaweza kusaidia, si tusonge tu hapa.
Yes.
Naona tunaweza ongea tu dakika moja tu, naona tunaweza wasaidia. Kuja tu hapa hivi tupatie story. Tuambie tukiwa sawa. Hapo? Hapa? Haya. Yes, ulikuwa unasemaje?
Sasa huyu mtoto nilimtuma kwa duka masaa ya jioni hivi kwa giza. Huyu mtoto akarepiwa. So nilipoenda kupiga report police station, wakaniambia nipeleke mtoto hospitali halafu nirudishe hiyo ripoti. Hiyo yenye nitakuwa nimepewa na daktari.
Okay.
Sasa ndio tulikuwa tunaenda kupeleka.
Oh, mnaenda kuchukua ripoti ama mnaenda mshapewa mnaenda?
Tunaenda kuchukua ripoti tupeleke.
Oh, pole pole.
Eh.
Mtoto ako how old?
Ako 12 years.
12 years.
Eh.
I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry.
Na ni bubu.
Oh, ni bubu?
Eh.
Pole pole. Ilifanyika mtaa gani? Mtaa yenyu tu ama mnaishi huku?
Eh, tunaishi huko.
Mnaishi huku, ilifanyika huku hii mtaa ama?
Eh.
Kwa hii mtaa?
Eh.
Ya. Kwa nini unajua wenye walifanya?
Sijajua bado.
Okay. We toka hapo mbele ya kamera bana bro. Songa hivi bana. Pole pole for that. Ni venye ni mtu wa kunisumbua, nimemwambia tuko kwa recording. Yeah, we are recording na yeye anakuja kuleta mzana and we are in serious case. By then nimesikia nimekasirika. Yeah, but juu hiyo kitu umeniambia, so tunaweza wasaidia. Mtoto anaitwa nani?
Mtoto anaitwa Jane.
Jane. Okay. Huyu ndio babake? Are you couples? Ama ni brother yako?
Yes. Ni bwanangu.
Ni bwanako?
Yeah.
Oh, mzee.
Yes.
Tu no, kumbe pole kwa hiyo msikiti imekupata. Pole sana. Na ulikuwa wewe hii kitu ikifanyika?
Mimi hiyo wakati nilikuwa nimetoka tu kidogo, nikirudi nimepata kama imefanyika hiyo tendo.
Okay. Na mnaweza jua ni nani anaweza kuwa amefanya hiyo kitu?
Hatuwezi jua, ndio tulienda kupiga police station report, alafu at least watusaidie kwa uchunguzi.
Okay.
Yeah.
Ni sasa. But anyway, sisi bado in case mupate huo mtu na in case mtaki usaidizi wetu tunaweza chip in. Yeah, in case polisi wawapele. Unajua pia polisi wanakuanga na njia refu. So in case wapeleke hivi hivi akiwaitisha pesa, we are here. We can help na tunaweza ongea. Sasa exactly.
Tutashukuru.
So on top of that, by the way, sijui kama mtanipia tu time yenu kidogo tuongee. Juu naona sahii najua mko na stress mingi kwa kichwa, but naomba tu, yeah, naomba tu
Naona hata tunachelewa juu hata huyo daktari pia anafunga duty yake kitu saa 10, saa 10:30 hivi.
saa 10:30.
So ametuambia tuharakishe.
Ah, no problem. Sahii naona ni saa ndio ni sahii naona hapa ni kitu saa 7. Ya, naona ndio ni saa 9, saa 9 imefika. So I will not take much of your time. Dakika 5 tu. Sasa mnipatie subscription, then tunakuanga bado na offer ya 30,000 kama couples kama nyinyi. So na naona venye mko na hiyo shida, I can see this 30,000 inaweza wasaidia mahali if you don't mind. Ni kuangalia tu kama mko loyal.
Ni sawa, lakini masaa ndio tunajaribu kuangalia, kuzingatia pia.
No problem. No problem. Si tujue jinako basi, hata tujajua jinako.
Mi naitwa Kerubo.
Kerubo. Aha, na wewe?
Mi naitwa Omondi.
Omondi. Ah, Omondi Jakan.
Yes. Aja Homa Bay.
Oh. Mos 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 kuom gima otimre. Mos kuom gima otimre. Wanatuambia. Aha. Hebu acha niangalie, acha nisaidie huyu kidogo. Nakuja tu dakika moja.
Sawa.
I'm very sorry, nilikuwa naelezea my director hapo. I'm very very sorry by the way. Si songa tu hivi kidogo tu hapa hivi tu. Tutoke kwa barabara hapo. Sawa hapo? Yeah. So, mi by then nimeambiwa naitwa Thompson. Hii ndoa mmekaa miaka ngapi mama?
Miaka 4.
Miaka 4 kwa ndoa. Wow. Miaka 4 na mtoto umeniambia ako 12 years.
Mtoto nilikuja naye.
Oh. Alikuwa na mtoto?
Eh.
Okay, congratulations bro. By the way, si rahisi kupata mwanaume ambaye anakubali mzigo ambaye si wake. Si ni kweli?
Ni ukweli.
Na unamuappreciate, si ndio?
Eh.
Exactly. So nataka tu tuende kwa haraka. Sawa sawa. Changamoto gani ushaiona kwa ndoa yako yenye unaweza sema?
Changamoto nimeshaona kwa hii ndoa, napitanga saa zingine napitanga kuna hata kama huyo mtoto ilikuwa mgonjwa, saa zingine mtoto anakuwa mgonjwa hivyo, napeleka hospitalini. Sasa saa zingine inakuwa ngumu, lakini ni kujikaza tu kwa ndoa.
Okay.
Ni kujikaza tu.
By then nikuulize, if you don't mind, huu mtoto wenu mko na adui mahali? Mama mwenye maybe kama wewe, kuna mama ambaye mlikosana msikizani na yeye, anaweza kuwa ameplania kufanyia mtoto wako kitu mbaya. Ndio maybe alikuwa,
Shida ni ile huwezi jua adui wako ni nani.
lakini maybe kwa mahali mnakaa uligombana na mtu.
Sijaona uadui yoyote. Unajua mtu akukufanyia kitu hawezi kuonyesha atakufanyia.
Ni ukweli.
Ndio tunataka at least polisi watusaidie kwa uchunguzi.
By the way, since hiyo kesi yenyu inakaa very sensitive. Mtoto wa 12 years. By the way, si ni underage.
Ako underage na ni bubu.
Alafu on top ni bubu. We. Na wewe, do you have any enemy yenye unafikiria inaweza kuwa ni yeye? Maybe anaweza kuwa anakufanyia mabaya, hataki familia yako iendelee.
Hata kuna mtu fulani hapo nilikuwa nasikia, lakini bado nafanya investigation kwanza kama inaweza kuwa yeye.
Unamshuku.
Na nasikianga tu ni yeye ndiye ananifanyia hivyo.
Hii kitu imefanyika lini by the way?
Ni jana.
Ni kitu ya jana. Jana saa ngapi?
Kitu saa 3 hivi. Saa 3, saa 2:30, katikati ya saa 3 na saa 2 hapo.
Usiku. Ulikuwa unatuma mtoto usiku saa 3 usiku kwa duka?
Si mbali. Sasa si huyu mtoto ni bubu. Sasa ile nimemwandikia karatasi, nimemwonyesha niende kwa duka. Sasa yeye badala aende duka ya karibu, yeye akaenda duka ya mbali. Na si kujua anaweza enda hiyo duka ya mbali. Unaona? Mimi nilijua ataenda ile duka anajua. Hiyo ya kawaida. Sasa ni kama alienda pale labda akapata watu wako, sielewi ilikuwaje. Sielewi, yani hiyo sielewi huyu mtoto ilikuwaje.
So uliitwa ama
Niliitwa tu na jirani yangu akaniambia kuja uone mtoto venye ako. Kuenda kuangalia mtoto kweli nilipata mtoto ako chini.
Hiyo time babake alikuwa wapi?
Alikuwa hajafika bado.
Oh, alikuwa bado hajarudi.
Sasa venye alifika ndio tukakimbia police station.
We. Umesema kuna mtu unashuku.
Kuna mtu nashuku lakini bado nafanya investigation, huwezi enda kwa mtu direct hivyo.
Mbona unamshuku? Unajua pia ukishuku mtu inamaanisha kuna the reason why unamshuku.
Unajua hapo kijiji yetu hapo nasikianga tu yeye si mzuri.
Hapo mahali mnakaa.
Sasa hapo mahali tunakaa hapo. Lakini huwezi enda kwa mtu direct hivyo eti wewe ni unanifanyia hivi. Lazima mahali anakaa najua,
Unajua mahali anakaa? Mshai kwaruzana naye?
lakini bado.
Bado. Ni mwanaume, mwanamke?
Ni mwanaume.
Mwanaume. Kwani tabia zake zinakaaje? Unamjua pia wewe?
Mi hata sielewi ni mgani ananiambia. Labda anipatie, anielezee vizuri naweza mjua.
Ndio mgani huyo? Ama mjui?
Huyo tulikuwa naishi na yeye kitambo kwa ploti moja. Lakini siku hizi alihama, sijui mahali alienda tena.
Mbona statement zako mzee zinajikaranga? Mara ako kwa kijiji hapo mahali mnakaa, mara alihama tena juu.
Ni mgani huyo? Kwa ploti gani?
Sema tu twende tumchukue saa hii kama unamshuku. Unajua by the way, suspect is always a suspect. Suspect ni suspect. Usiwahi sema ati huyu si suspect.
Lakini saa hii Hatuwezi jua eti ako wapi juu alikuwa anaishi hapo kitambo, tunaishi na yeye, sahii alihama. Sasa hapo kujua yeye ako wapi hatuwezi jua.
Alihama kama ushaoa huyu?
Kama tulikuwa na huyu.
Kwa hivyo anajua mtoto. Huyu mtoto wako alikuwa anapenda kutoka nje? Ni mtoto wa kutembea?
Si sana. Anatokanga tu sana sana kama nimemtuma, lakini mara mingi mi mwenyewe hutembea naye.
Huwa anaenda shule.
Huwa nampeleka shule.
Okay. Kuna kitu nitafanya. Kuna kitu nataka nifanye. Ni sasa na naomba mniruhusu tu. Juu unajua maybe huwezi jua maadui ni wakina nani. Kama huu venye anasema anashuku jamaa ni mzee ama ni kijana?
Huyo ni kijana tu, hajakaa mzee sana.
Ni kijana rika yangu hivi.
Ndio.
Okay, so unaona kitu kama hiyo tunafaa nataka tunaangalia vizuri ili tunakuwa na evidence. You understand? Tunakuwa na evidence, tunaenda kwake pale kwake tunamchukua. Venye unamshuku hivyo, najua maybe kuna venye mshaivurugana naye, si ni kweli? Si hivyo ndio umetuambia?
Ni ukweli.
Mshaivurugana naye. So nataka tu kuangalia nione mlivurugana aje na what was the cause. You understand? Juu by the kurape mtoto, huo mtoto unajua by the kurape inakuanga kitu ingine sensitive. Juu kitu ya kwanza mtoto wa 12 years nini yake bado ni ndogo. Si ni kweli?
Ni ukweli.
Then maybe anaweza pata ugonjwa. That's why unasikia anaenda kupimwa. Sasa lakini we hope kama alipatikana akiwa mzima, we hope Mungu atamsaidia, si ndio? So kuna kitu huwa anafanya, si ndio? Niwapee 30,000 niende wasaidie. Si mnisaidie tu simu zenyu niangalie. At least pia inaweza wasaidia mjue kama huyu mwenye anashuku kama ni alifanya hiyo kitendo. Unajua maybe unaweza kuwa na rafiki mam, na huyu rafiki akwambie jambo yenye hautaisahau. Maybe akwambie tu wewe siku moja utaniona. Hivyo tu. Wewe siku moja utajua hujui. Hivyo tu na aende. Unajua huyo mtu ni mtu mwenye atakufanyia siku moja lazima atakufanyia mabaya. Si ni ukweli? Yeah, ushaambiwa hivyo? Ushaambiwa hivyo na mama fulani ama baba fulani?
Kitambo sana.
Okay. Wa hiyo area yenu.
Nilikuwa hata sijaolewa.
Ulikuwa hujaoleka. So maybe inaweza kuwa maybe ni yeye ametumana. So at least ni poa tukiangalia tu simu, unajua simu ndio itatupatia tu evidence. Tujue tukue na evidence tosha, tuone mbona ulikuwa unatishia huyu mama. Sasa Yesu ulimtishia siku fulani na ndio hii kitu imefanyika. Kwa hivyo ni wewe umefanya. Tuambie nani ameifanya. You understand? Hivyo ndio investigation huwa inaenda. Venye sasa unasema unashuku mwanaume huo mwenye mnakaa naye kwa area moja. Maybe tupate maybe kuna siku alikwambia wewe lazima nitakufanyia kitendo ambacho utaamini. Si ni ukweli? So tutake kujua mbona alikwambia hivyo na mbona after kukuambia tu hii imefanyika. You understand? So unajua nikichukua simu zenu nitajua a lot of this story na itanisaidia bado. Naweza wasaidia for uchunguzi.
Utatulipisha?
Mimi sitawalipisha. Siwezi walipisha, nitawafanyia free. By then mmeniambia hivyo nikafeel uchungu. Mtoto wa 12 years kukuwa rape si kitu mzuri.
Tupeane.
Sasa lazima tujue huyu kwanza. Tunapeana, tunamjua.
Mimi nimewambia naitwa Thompson. Mimi ni content creator. Ile ni kamera yetu. Nafanya kwa kampuni inaitwa Pasta Show. Hata ninaweza kuonyesha kwa simu Pasta Show.
Tufanyaje?
Acha mimi nipeane. Peana yako.
Tutolee tu password. I hope tutajua ukweli na nitawasaidia, but bado mtacooperate tu na maaskari. So nitakuwa nafanya uchunguzi yangu kivyangu na yeye maaskari pia wanafanya zao. Ni sawa sawa? Yeah, tutakuwa tunasaidia both side.
Acha niangalie, maybe kuna mtu alikutishia. Saidie tu hii. Kesi ndio na kusomea. Yeah. Umesema ulitishiwa kitambo, uliambiwa hivyo kitambo before uoleke, ndio uliambiwa hiyo story. Nini ilifanyika ndio huo mama kuambia hivyo ati utaona siku moja? What happened?
Tulikosania, watoto walikuwa wanapigana. Alafu nikachapa mtoto wake.
Okay. Hauna namba ya mama?
Hii simu inapotezanga namba.
Okay. Sioni hapo. Hiyo yako sioni evidence. Sioni kinisaidia. Lakini si unajua mahali mama anaishi. Yenye tukikwambia utupeleke unaweza tupeleka. Niko tena kwa sababu. Wewe mwenye anakutishia, alikutishia anaitwaje? Unaweza uko comfortable kusema jina yake?
Jina yake ilikuwa inaitwa David.
David. Dickson, huyu Dickson ni nani?
Hiyo Dickson ni rafiki tu yangu.
Wa. Mzee, mbona lakini? Mbona hivyo? Mbona hivyo?
Kuna nini?
Nini mbaya?
Unajua message zako na Dickson kitu mnaongelelea, mbona hivyo? Why?
Nini nini kwa simu?
Tusome tunaye kuja hapa. Simama hapo.
Tuwekee password. Anaambia Dickson, "Hey bro, huyu mwanamke huwa amenizoea sana. Siku moja nitakuja kumfanyia kitendo ambaye ataisahau." Dickson akamwambia, "Eh, hivyo ndo anahitaji. Hata mimi wangu nilimfanyia moja na huwa ana regret hadi wa leo na tukaachana kabisa." Akauliza, "Ulimfanyia gani?" Dickson akamwambia, "Ai, si mimi unajua kwanza wanawake wenye tunaoa kama wakiwa na watoto huwa wanajifanya sana na huwa wanafikiria kuwa ni watamu sana na very important. Hadi sometimes hadi huwa wanatunyima rights zetu." Huyu bwanake akamwambia, "Ya, hata mimi huwa wangu huwa ana behave to the same. So hebu nipe plan. What will you do? Okay, hebu nipe plan. Wewe ulifanya aje?" Aha. Akasema, angalia, amwambia ati mimi wangu wenye nilimwona mtoto, mimi nilikula huo mtoto wake na nilirape huo mtoto wake na kumkula, na hadi wa leo huo mtoto huwa hatembei vizuri, alikuwa paralyzed na huwa si regret anything, na tuliachana hivyo hata na mama yake. Huyo akamwambia, na kwani hakukustaki? Akamwambia, si unajua hii siku hizi hii nchi ni pesa, tafuta pesa, mambo yako ikiwe salama. Aha. Huyo akamwambia, wow, good idea, hata mimi hivyo ndo naenda kufanya. Huyu wangu kwanza mtoto wake ni bubu, hata najua nikimkula haizi ongea. Akamwambia, ah, we you have advantage, huo mtoto haizi kuseti. Mimi unajua ule mwingine alikuwa na payuka payuka tu. Aha. Akamwambia hata bahati ni jaji alipewa kesi alikuwa beshte yangu na hapo ndo nilimlambisha pesa kidogo na akaniachilia hiyo kesi. Aya, angalia wenye bwanako anaongea akisema, aha, hii hata ni leo. Naona hii waliongea jana usiku, akamwambia, hey Dickson, I hope ile deal yako naona nikiitumia ile idea, cause mimi mambo na huyu mwanamke sitaki na nimechoka naye. Haiwezi kuwa ati wakati mimi nahitaji ananinyima. Aha. Dickson akamwambia, okay bro, lakini ukuwe very careful because hii mambo inaweza kuingiza ndani. Akamwambia no problem, nimeshajipanga. Aya, hii ni leo. Hey Dickson, hey bro. Aha, hi too. Ah, usikii mambo ilikuwa sawa. Aha. Ati acha uongo, kuwa serious, walai ulifaulu. Akamwambia usikii bahati ya Mungu mi venye nilitoka hivyo kuingia kwa nyumba napatana na huyu mwanamke kwa nyumba.
Kuja hapa uniambie. Kuja hapa, hizi ni nini naona?
Sikia ati venye
Gani hizo?
Hizi ni nini nasoma hapa ni nini? Omosh, kwa nini unanifanyia hivi? Omosh, kwa nini unanifanyia hivi?
naona hii message ati usikii bahati venye nilitoka tuko kwako kuenda kwa nyumba napatana na huyu mtoto kwa barabara usiku.
Omosh.
Hebu tulia.
So na ni mtoto ambaye ni mtu najua vizuri hawezi ongea, na hapo ndio nilikachukua nikakiingiza kwa kichaka.
Omosh.
So unajua sisi tunakaa karibu na vichaka vichaka. Akamwambia eh. Akamwambia hapo ndio nilimuingizia. Hey bro, acha nikwambie, huyo mtoto alikuwa very tight na alikuwa anamwaga damu kama shirt. Omosh akamwambia wa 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 bro, good job.
Omosh, hizi ni gani umenifanyia Omosh?
Good job. I hope haizi kusema. Akasema huyo akamwambia sasa ataongea aje, hata ni bubu. Hata after mimi kufanya hivyo nilirudi kwa nyumba na tukamkujia tu hapo hapo mahali nilimwacha na hata hakuongea kitu.
Omosh.
So saa hii nakimbiza kimbiza mama yake huku, tunaenda kuchukua, tunaenda kuripot.
Omosh. Omosh, hizi ni gani wewe ndio unanidanganya hapa Omosh?
Hebu tulia kwanza kidogo.
Aha, tunaenda kuripot.
Omosh, hizi ni gani umenifanyia? Omosh, hizi ni gani? Huyu ni Omosh, umenifanyia hivi Omosh.
Hebu tulia.
Omosh, kwa nini unanifanyia hivyo? Omosh, kumbe ni wewe na unanidanganya. Twende police station. Omosh, kwa nini unanifanyia hivyo Omosh?
Tulia tu.
Omosh, kwa nini unanifanyia hivi?
We nyamaza. Si uongee pole pole kwanza.
Niongee polepole, hii ni gani Omosh? Kumbe ni wewe Omosh, kumbe ni wewe Omosh.
Omosh mbona lakini.
Omosh. Omosh, ni nini sikupeangi Omosh? Ni nini sikupeangi Omosh kwa hii mwili? Omosh, niangalie vizuri. Kwa nini uliamua kufanya hivi mtoto wangu Omosh? Omosh, kwa nini ulinifanyia hivi?
We nyamaza, nyamaza.
Kwa nini umenifanyia hivi Omosh? Kwa nini umenifanyia hivi Omosh? Omosh, kwa nini? Omosh, nijibu. Nijibu Omosh, nijibu. Nijibu Omosh, kwa nini ulinifanyia hivi?
Omoshi jameni, mbona umenitenda? Umenitenda Omoshi. Omoshi umenitenda. Omoshi, mbona unifanyia hizi zote? Omoshi, kwa nini unifanyia hizi? Tunaenda nawe police station Omoshi, twende.
Hapana, siendi.
Twende, twende ujibu huko Omoshi.
Siendi.
Twende Omoshi.
Siendi.
Twende, twende, twende na wewe. Twende na wewe Omoshi.
Omoshi, mbona umfanye hivyo lakini?
Twende na wewe police station Omoshi.
Siendi, siendi.
Eh? Omoshi.
Siendi.
Omoshi. Wanakuuliza mbona ufanyie mama hivyo?
Omoshi, twende.
Siendi.
Unisaidie jameni.
Ametoroka hadi na maiki yetu. Unajua kwa rafiki yake?
Najua.
Unajua? Pole pole, mtu tupeleke. Ametoroka hadi na maiki yetu. Najua sasa anaenda huko kwa rafiki yake.
Nisaidieni jameni.
Pole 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 pole. Pole pole.
Jameni mnisaidie. Sina nguvu.
Pole pole pole. Nipeleke kwa rafiki yake. Director, kata ya kitu twende. Kata kata twende. Sorry, sorry. Director, kata haraka twende. Pole pole mama, nipeleke kwa rafiki yake. Anakaa wapi?